Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Serikali kupitia Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari imesema kuwa mawasiliano hayawezi kupatikana iwapo hakuna miundombinu thabiti. Hivyo kutengeneza mfumo maalum wa anwani maarufu kama postcode kwa lengo la kurahisisha mawasiliano kwa wananchi kwa ufanisi na kukuza biashara mtandao. Kulingana na naibu waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari Injinia Kundo Andrea, wakati wa kufungua mkutano wa baraza la wafanyakazi jijini Dodoma, anasema mawasiliano yanaenda kuwa njia kuu ya uchumi wa taifa.
Mawasiliano hayawezi kupatikana bila kuwa na miundombinu. Sasa kama ambavyo mnafahamu kwamba wizara yetu ina taasisi zaidi ya kama sita hivi, ambao tuna TCRA, tuna Posta, tuna UCSAF na zingine. Lakini tunapoangalia kwenye anwani za makazi na postcode kama ambavyo imeainishwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba tunatakiwa tuende katika uchumi wa kidijitali. Hatuwezi kufika kwenye uchumi wa kidijitali, la sivyo tutakuwa tunaimba unakuwa kama wimbo, isipokuwa tunahitaji kuwa na anwani za makazi ili kuhakikisha kwamba biashara mtandao iweze kufanyika kweli kweli. Na biashara mtandao inapoweza kufanyika, manake kwamba tunatumia ICT ili kuweza kuwasiliana na kufanya biashara zetu. Sasa mtu anapoweza kuagiza kitu chochote, inawezekana akaagiza pale pale alipo, lakini aweze kufikiwa. Lakini kwa hali halisi ya Tanzania ilivyo, miundombinu ya kumfikia inakuwa ni migumu sana. Sasa miundombinu hii sasa ya kuweza kumfikia mtu pale alipo, inabidi sasa tuhakikishe kwamba Tanzania tunatengeneza mfumo wa anwani za makazi na postcode, kiasi kwamba hata akiagiza kitu online, manake moja kwa moja anafikiwa pale pale nyumbani alipo, kwa sababu katika anwani hizi za makazi itaonyesha kata, kwanza itaanzia kuonyesha kanda, ikishaonyesha kanda baadaye itaonyesha mkoa, baada ya mkoa itaonyesha wilaya, wilaya inashuka mpaka kwenye kata, kwenye kata mpaka kwenye vijiji, vijiji mpaka kwenye barabara za mitaa, mpaka kwenye nyumba anayoishi muhusika. Kwa maana yake, kwa kuwezesha miundombinu hii, basi hata biashara mitandao itaweza kufanyika kwa ufanisi mkubwa zaidi, na hatimaye tutafikia kwenye uchumi wetu wa kidijitali. Tunaposema wizara hii ni wizara mtambuka, maana yake kwamba inafika karibia kila sehemu. Ndugu zangu, tunapoongelea mawasiliano sasa, kama ambavyo ilikuwa siku za nyuma, barabara ilikuwa ndo njia kuu ya uchumi, lakini sasa nawahakikishieni kwamba mawasiliano yanaenda kuwa moja ya njia kuu za uchumi wa taifa letu. Nikisema hivi namaanisha nini? Manake kwamba juzi hapa tulikuwa na kikao ambacho wenzetu wa TCRA walitoa taarifa ambayo inaonyesha kulingana na tozo wanazopata katika miamala inayotokea tunapata bilioni 80, lakini pia tuna zaidi ya trilioni 18 ambazo ziko zinazunguka hapa. Tayari ni picha mojawapo inakuonyesha kwamba sekta ya mawasiliano ina play part kubwa sana katika uchumi wa nchi yetu. Lakini kumbuka kwamba makampuni yote ya simu ambao ni mobile operators wanapofanya biashara zao wanachangia kupitia ulipaji wa kodi. Ndugu zangu, sambamba na hilo, tuna wafanyakazi ambao wameajiriwa moja kwa moja kwenye makampuni haya, wanalipa SDL, wanalipa pay as you earn, maanake kwamba ni moja ya vyanzo vya mapato ya taifa letu. Lakini pia tunaposema kwamba wizara yetu ni mtambuka, ukienda wizara ya fedha wanatumia mawasiliano ya ICT. ICT ndio inawafanya waweze kufanya shughuli zao za kila siku. TRA wanapokusanya kodi wanatumia mifumo inayotokana na ICT. Na ICT manake ndio wizara yetu. Unapoenda wizara ya kilimo unakuta kwamba sisi bado wanatumia mifumo ambayo iko chini ya wizara yetu. Lakini sambamba na hilo, Sasa tunaenda kuweka mwongozo wa kisheria, na ndio maana tuko kwenye mchakato wa kuja na sheria ya TEHAMA ambayo itatufanya sasa tuweze kuwa tunatoa miongozo ya kisheria ili wizara zote ziweze kufata na wizara zote ziweze kuhakikisha kwamba wanatambua mchango wa ICT ambao ni moja kwa moja ni Wizara ya Mawasiliano.
Naye katibu mkuu wa wizara hiyo Dr. Zainabu Chaula anakiri kuna mafanikio makubwa yaliyopatikana hadi sasa.
Mafanikio ya kwanza katika mpango wetu huu wa fedha wa mwaka 2021, serikali imewekeza katika kuboresha mkongo wa mawasiliano kwa maana ya tunasema National ICT Backbone, ambao serikali imeweka bilioni 8 pale. Kwa hiyo almost kazi zote za kuhakikisha mradi huu unatekelezeka umekamilika, na wizara imeshatoa almost asilimia kubwa tu ya fedha, na sasa hivi tuko katika hatua za utekelezaji. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa. Lakini la pili ambalo liko katika mpango wa maendeleo ni kuhusiana na anuani za makazi na postcode.
Baraza la wafanyakazi lina matumaini makubwa na matarajio pia, hasa ikizingatiwa Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia bado ni mpya, ambapo Laurencia Masigo, mwenyekiti wa tawi la mawasiliano na teknolojia ya habari, anasema.
Matarajio yetu katika wizara hii mpya ili kuweza kutimiza ile adhima na muktadha wa taifa letu, sisi kama TUGHE tutahakikisha tunahamasisha ushirikiano katika kufanya kazi kwa kujituma ili kuweza kutimiza malengo ambayo tumejiwekea. Sisi TUGHE si tu kwa ajili ya kudai maslahi, hapana, bali ni katika kusaidia kuwaweka wafanyakazi kwa pamoja, wafanye kazi kwa kushirikiana, wafanye kazi kwa upendo.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.